Naam, tukirudi katika kaunti ya Mombasa ni kwamba utata umeibuka upya kuhusu shamba la Waitiki kule Likoni. Mmiliki wa shamba hilo Evanson Waitiki amekanusha tangazo la mwenyekiti wa tume ya ardhi Daktari Mohammed Swazuri na waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu kwamba ameikabidhi serikali hatimiliki na hivyo basi kwa sasa shamba hilo ni la serikali na linafaa kugawiwa wananchi. John Juma na maelezo zaidi.
Ataregesha title hii kwa serikali, yani amesurrender the title to the government, so the land is now public land.
Lilipaswa kuwa tangazo la afueni kwa takriban maskwota 120,000 wanaoishi katika shamba la ekari 930 eneo la Likoni, shamba linalomilikiwa na Evanson Waitiki. Tangazo lililopewa uzito na waziri wa ardhi Charity Ngilu,
Tulikuwa tumekubaliana na Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba sasa tutachukua hati miliki ile ambayo iko na jina la Waitiki, akiturudishia hiyo, sasa ndio tutaingia hapa tufanye physical planning.
na hivyo kuwapa maskwota matumaini kuwa nyumba zao hazitabomolewa.
Yule mtu amejenga hapa na anagondesha, ni lazima tumpatie hati miliki, a title deed.
Ni tangazo linalowapa wakazi afueni, kadhalika ni tangazo ambalo linaleta upatanishi si miongoni mwa viongozi tu, lakini pia miongoni mwa wakazi.
Mtu mzuri akifanya jambo tumshukuruni. Namshukuru Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Lakini hata kabla densi, nyimbo na furaha za afueni kukamilika, mmiliki wa shamba Evanson Waitiki amepinga tangazo hilo. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Waitiki amesema japo kumekuwepo majaribio ya mazungumzo, hawajakubaliana. Serikali haijamlipa, hajasalimisha hatimiliki ya ardhi hiyo kwa serikali. Shamba la Waitiki ni la kibinafsi hadi tu pale atakapokubali kuliuza kwa bei atakayotaka. Aidha, anasema agizo la mahakama mwaka 2011 kwa serikali kubomoa nyumba za wakazi hao lingalipo.
Hawa wananchi ndio serikali, hawana ndururu ya kununua ardhi. Ile ardhi ni yao, ni wajibu wa serikali inunue ardhi hiyo iwagawanyie wenyewe ambao ni wananchi hawa wa Kenya waweze kuishi kama Wakenya wengine wanaoishi katika nchi hii ya Kenya.
Shirika la habari la Standard lilipozungumza na Dr. Swazuri kwa njia ya simu, alisisitiza kuwa aliyoyasema ndiyo yaliyokubaliwa kati yao na Waitiki. Je, nani acheza shere kuhusu suala hili tata? John Juma, KTN, Mombasa.